Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Polisi nchini Kenya inasaka kundi la kiimani ambalo baadhi ya wafuasi wake wanadhaniwa kufariki dunia kwa njaa kutokana na kufunga.
Na watu hao wanne walikuwa wako karibu kuingizwa katika makaburi ili kuweza kuzikwa, na tumeweza pia kurescue watu 10.
Kijana huyu wa miaka 21 amefikishwa mahakamani nchini Marekani baada ya kukamatwa na makachero wa FBI kwa tuhuma za kutoa nyaraka za siri. Na tutatazama vita vya kimtandao baina ya Urusi na Ukraine na kuona jinsi wadukuzi wanavyoleta tafrani na kuiba nyaraka za faragha. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC inayokuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi pamoja na habari za michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Polisi nchini Kenya wanachunguza vifo vya watu wanne wanaoshukiwa kufa kwa njaa katika eneo la pwani la Kilifi. Vifo hivyo vimehusishwa na madhehebu yenye utata na ambayo yamekuwa na walakini miongoni mwa wananchi. Polisi wa Kenya wanasema wamepata watu 15 wakiwa taabani ambao wanadhaniwa kuwa waumini wa kanisa la Good News International. Madaktari waliitwa kuwasaidia, lakini 11 tu ndio waliofika hospitalini wakiwa hai. Wengine wako katika hali mbaya kwa kuwa wamedhoofika sana. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Kenya, mchungaji wa kanisa hilo Paul Mackenzie Nthenge alihusishwa na vifo vya watoto wawili ambao wazazi wao walifuata maelekezo ya kiongozi huyo wa kiroho. Licha ya kufikishwa mahakamani, mchungaji Nthenge ameachiwa kwa dhamana ya shilingi 10,000 za Kenya. Taarifa ya polisi iliyokaririwa na vyombo vya habari vya Kenya zinasema watu hao 11 walikuwa ni sehemu ya watu 15 waliokuwa wakishiriki katika kujizuia kula katika msitu wa Shakahola uliopo Lango Baya. Makachero walikwenda katika eneo hilo baada ya kupewa taarifa na raia wema. Kumekuwa na matukio yanayofanana na hili ambapo mapema mwaka huu mchungaji anayeitwa Francisco Baraja kutoka Manica nchini Msumbiji, tukumbuka, alifariki dunia mwezi Februari akijaribu kufunga kwa siku 40 bila kula kitu chochote, lakini alifariki dunia alipofikisha siku ya 26. Nchini Marekani mwaka 2018 familia moja ilipelekwa gerezani baada ya mtoto wao mwenye umri wa miaka 15 kufariki dunia huku mwenye umri wa miaka 11 akidhoofika kiafya wakijaribu kufunga kwa siku 40. Aidha, tukio kubwa kabisa kutokea linalohusiana na mambo ya imani ukanda wa Afrika Mashariki ni lile la Joseph Kibwetere wa Uganda aliyewateketeza kwa moto waumini wa kanisa lake zaidi ya 700 mwaka 2000. Mwandishi wetu wa Nairobi Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi kuhusiana na tukio hili la Kilifi.
Hawa ndio baadhi ya waumini waliofikishwa katika hospitali ya Malindi, wengine wao wakiwa katika hali mahututi. Polisi wanasema walipata taarifa kwamba kuna watu walioshurutishwa kufunga hadi kufa, nao wakafanya hima kukimbia kuwaokoa. 15 walipatikana katika hali mbaya na wanne wakaaga dunia kabla ya kufika hospitalini.
Information received is that the people there were being served after being radicalized by a certain member of a church who told them that their work in this world is done and they are waiting for they should die and their creator.
Taarifa tulizozipata ni kwamba kuna watu wapo hatarini kufa njaa baada ya kushawishiwa kupitia muumini fulani wa kanisa fulani ambaye aliwaambia kuwa kazi yao hapa duniani imekwisha na sasa wafe ili waende kumwona muumba wao. Hadi sasa taarifa zilizopo ni kwamba kuna watu zaidi wanaoaminika kuwa wako msituni.
So far, the information at hand is that there are more people who are believed to be in the bush.
Idadi kubwa zaidi ya Wakenya ni wa dini ya Kikristo na visa vya waumini kupotoshwa na wachungaji wao vimekuwa vya kawaida hapo awali. Kesi kama hizi zinazohusisha washiriki wa kanisa la Good News International ni nadra, lakini sasa zinaleta wasiwasi.
Siku ya leo ni siku ya huzuni sana. Tumeona mili minne ambayo imeletwa hapa Malindi Hospital wakiwa watu wamekufa, na watu hao wanne walikuwa wako karibu kuingizwa katika makaburi ili kuweza kuzikwa, na tumeweza pia kurescue watu 10 ambao walikuwa katika hali mbaya, na kesi hii yote inahusiana na ile kesi ambayo tulikuwa tukifuatilia ya Pastor Mackenzie. Tunajua ya kwamba ako na wafuasi ambao wanafunga hawali ili kiasi cha kwamba wanapokufa wanaweza kwenda mbinguni.
Hii ni dini potovu, hii ni dini ambayo inawaangamiza wananchi.
Polisi wanachunguza ripoti za waathiriwa zaidi ambao huenda walizikwa katika msitu wa karibu. Ferdinand Omondi, BBC, Nairobi.
Na mkitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine, unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na wakati Urusi ilipoanza uvamizi wake kamili nchini Ukraine, vita vingine ambavyo haviko dhahiri sana vya udukuzi mitandaoni navyo pia vilianza. Mbali na mashambulizi yanayohusika na mitandao ya kijeshi, makundi ya udukuzi kutoka pande zote mbili yamesababisha machafuko hadi baadhi ya tovuti kufungwa, nyaraka binafsi kuibiwa na matangazo kuingiliwa kati. Mwandishi wa BBC wa masuala ya kimtandao Joe Tidy amekwenda Ukraine kuzungumza na wale wanaopigana katika vita vya udukuzi wa kimtandao na kugundua kwamba mapambano haya yameficha tofauti kati ya vita vya kimtandao vya kijeshi na harakati za uhalifu za kimtandao. Alex Murithi anatuarifu zaidi.
Akiwa kwenye nyumba yake ya ghorofa katikati ya Ukraine, Alexander hutumia muda wake wote wa ziada kufanya udukuzi wa nchi ya Urusi. Yeye ni mmoja wa wadukuzi maarufu katika kundi la Telegram lenye watu karibu 200,000 ambao kwa mwaka mzima wamekuwa wakipanga na kusherehekea vurugu za kwenye mtandao.
Із таких, що мені запам'яталося, це російська маркировка, чесний знак.
Moja ya kitu ninachokumbuka ni wakati Urusi ikiidhinisha Chesny Znak. Ni moja ya mfumo wa uthibitisho wa bidhaa kwa Urusi nzima.
Цей сервіс один на всю Росію. Були сервісами МАХ, знайшли ціль, знайшли, як воно працює, придумали, як його зупинити.
Tukapata shabaha ya kufuata, tukagundua jinsi inavyofanya kazi na tukapata njia ya kuizuia.
Ми дізналися, що заводи не можуть відгрузити продукцію.
Tukaja kujua kwamba watengenezaji hawakuweza kusafirisha bidhaa, yaani hata wakati ule hasara ya kiuchumi ilikuwa kubwa.
Економічні збитки, я думаю, були високі.
Kiwango kikubwa cha udukuzi unaofanywa na wanaharakati au wanaharakati wa udukuzi ni jambo kubwa sana la vita vya udukuzi wa kimtandao ambao sio watu wengi waliotabiri jambo hili. Huyu ndiye kiongozi wa kundi kubwa lenye wanaharakati 100,000 wa Urusi linaloitwa Killnet. Amekataa kufanya mahojiano ya moja kwa moja. Alitutumia video hii halafu akakata mawasiliano.
Мы ежедневно уделяем 12 часов для
Video hii inaonyesha Killnet ikiushambulia mtandao wa NATO katika makao makuu ya ulinzi wa udukuzi nchini Ukraine, kukabiliana na mashambulizi ya kimtandao kutoka kila pahala. Lakini wanasema sungusungu hawa wadukuzi wamekuwa werevu zaidi. Wanalishutumu jeshi la Urusi kwa kufanya kazi na makundi haya ya sungusungu. Mamlaka za Urusi hazikujibu barua pepe tulizowatumia, lakini Killnet imekanusha kundi linahusika na huduma yoyote maalum. Hata hivyo, inaelekea uhusiano baina ya sungusungu wa udukuzi na wadukuzi wa kijeshi umefichika kwengine pia. Roman alianza kama mdukuzi wa kujitolea. Kama raia alikuwa akifanya udukuzi wa kihalifu. Hivi sasa yeye ni mmoja kati ya watu wa mtandao wa kijeshi.
We were kind of synchronizing our operations and try to help them.
Tulikuwa katika utaratibu wa kusawazisha harakati zetu na kujaribu kuwasaidia.
So they basically started to give us some targets and say what to do, when to do.
Hivyo wao wakaanza kutupa baadhi ya malengo yao na kutuambia nini la kufanya na lini.
Mikhailo Fedorov ni waziri wa mabadiliko ya kidijitali. Wakati vita kamili kuanza, idara yake ilianzisha kundi lililoleta utata la Telegram kwa ajili ya IT, kundi la teknolojia la jeshi la Ukraine.
Do you think the lines have been by the government?
І я впевнений, що ми маємо моральне право робити все для захисту життів наших громадян.
Ninaamini kwamba tuna haki ya kimaadili kufanya kila tunaloweza kulinda maisha ya raia wetu.
Wengi wanatabiri kwamba harakati hizi zitazidi wakati Urusi ikiendelea kupambana katika uwanja wa vita. Lakini afadhali angalau vita vya mtandaoni havina madhara makubwa kama yale ya vita halisi. Lakini mgogoro huu bila shaka utafanya kanuni za mtandaoni kuandikwa upya. Alex Mureithi, BBC.
Na mtuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Rais wa Brazil Luiz Inacio Lula da Silva amekutana na Rais wa China Xi Jinping wakati akiendelea na ziara yake rasmi nchini China. Rais Xi ametaka kuwepo na ushirikiano zaidi na Brazil. Mataifa hayo mawili yalitarajiwa kutia saini mikataba 20 ya kibiashara. China ni soko kubwa la bidhaa za kuuzwa nje za Brazil. Vita vya Ukraine pia vinatarajiwa kuwa kwenye ajenda ya mazungumzo. Korea Kaskazini imeelezea jaribio la silaha zake lililofanyika siku ya Alhamisi kuwa hatua kubwa kufikia uwezo wa kufanya mashambulio ya nyuklia. Pyongyang imesema kwa mara ya kwanza imefanikiwa kurusha kombora lake la masafa marefu linalotumia mafuta mgando. Silaha kama hizo zinadhaniwa kuwa na hatari zaidi kuliko za mafuta mtiririko kwa sababu zinaweza kurushwa haraka.
Jimbo la Florida la Marekani limeidhinisha muswada wa marufuku ya utoaji mimba baada ya wiki 6 za ujauzito. Ikulu ya Marekani imeelezea hatua hiyo kuwa ni ya hatari. Baraza la Wawakilishi la jimbo hilo linaloongozwa na chama cha Republican limeunga mkono muswada huo ambao unatarajiwa kuidhinishwa na kuwa sheria. Muswada huo unaruhusu utoaji wa mimba kwa wanawake waliobakwa au kupata ujauzito wa ndugu wa karibu iwapo ushahidi utatolewa. Na matangazo haya kumbuka, unaweza kuyapata mubashara kupitia channel ya BBC ya YouTube, hali kadhalika kupitia Facebook. Hii ni Dira ya Dunia, mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena hapa London. Mfanyakazi wa kikosi cha wanaanga wa kijeshi nchini Marekani anayeshukiwa kufichua nyaraka za siri za kijeshi amefikishwa mahakamani mjini Boston hii leo. Imeelezwa kuwa Jack Teixeira ni kiongozi wa kundi la Sogozi, yaani kuchati mitandaoni, ambapo alitoa taarifa hizo. Nyaraka hizo ni pamoja na taarifa za siri kuhusu Ukraine na taarifa nyeti kuhusu washirika wa Marekani. Ambwene Mwamwaja anatuarifu zaidi.
Mtu anayehusika na ufichuaji mkubwa wa nyaraka za siri za upelelezi nchini Marekani amekamatwa na shirika la FBI. Jack Teixeira mwenye umri wa miaka 21 ni askari wa akiba katika kitengo cha Massachusetts Air National Guard. Anashtakiwa kwa kuondoa au kusambaza taarifa zilizoainishwa bila ruhusa. Hizi zilikuwa ni taarifa nyeti kabisa, tathmini ya zilizoandaliwa na Wizara ya Ulinzi ya Marekani. Teixeira aliweza kuzipata. Anashutumiwa kwa kuwasambazia makundi ya gumzo la mtandaoni na wenye kupenda mabunduki. Miongoni mwa waliomo kwenye makundi hayo ni watu kutoka Ukraini na Urusi. Haikuchukua muda, mara nyaraka hizi za siri zikaenea hadharani. Nyaraka hizo zimetoa maelezo kuhusu mfarakano kati ya wapelelezi wa Urusi na mashirika ya ulinzi. Hivyo sasa Urusi inajua kwamba mawasiliano yake yamekuwa yakisikilizwa na sasa itakuwa hatua za kukabiliana na hali ya mambo.
The Russians already had a pretty good idea.
Warusi wamekuwa wakijua kwamba shehena ya makombora ya jeshi la anga la Ukraine imeanza kupungua, lakini sasa ndio wanajua idadi hasa. Wamekuwa wakijua ni roketi za aina ya HIMARS ngapi walikuwa wakishambuliwa nazo. Kwa hivyo sasa wanaweza kujua ni shehena ngapi bado zilizobaki. Bila shaka ni taarifa kama hizo ndizo zitakazomiminika katika makao makuu ya jeshi la Urusi.
Athari ndiyo imefanyika na mshukiwa amefikishwa mahakamani Boston hii leo. Marafiki zake wanasema kuwa yeye alitaka tu kujionyesha kuwa anajua mengi. Nayo serikali ya Marekani inasema kijana huyo ana hatia ya ujasusi. Ambwene Mwamwaja, BBC.
Kundi lenye ushawishi mkubwa wa masuala ya bunduki nchini Marekani, NRA, linafanya mkutano wake wa mwaka Ijumaa hii. Hii inakuja baada ya mauaji mengine ya kutumia silaha kutokea Kentucky na Tennessee, na utafiti kuonyesha kuwa kuna idadi ya mauaji ya kutumia bunduki ikiongezeka katika miaka ya hivi karibuni. Sasa wataalam nao wanapiga kelele kuhusu kile kijulikanacho kama bunduki zisizosajiliwa. Kama hujawahi kusikia hizo, ni zile bunduki ambazo zinatengenezwa majumbani, hazina usajili na haziwezi kufuatiliwa, na zinatengenezwa kirahisi kwa kufuata maelekezo kutoka mitandaoni. Licha ya sheria mpya za Marekani za kudhibiti bunduki na majimbo kadhaa kuzipiga marufuku, mtu yeyote tu bila historia yake kuchunguzwa anaweza kutengeneza silaha za kificho. Zawadi Machibya ana taarifa hiyo.
Kukabiliana na uhalifu wa kutumia bunduki ndio kwanza unakuwa vigumu kwa kutumia sheria. Katika kituo hiki cha udhibiti wa pombe, tumbaku, bunduki, mabomu, uchunguzi unaainishwa mahali eneo la uhalifu lilipotokea, kiini cha kufanya msako wa matumizi na usafirishaji haramu wa bunduki. Hazina namba za usajili, lakini ni mtindo unaozidi kukua, kile kinachoitwa bunduki za kificho. Hazijasajiliwa na haziwezi kufuatiliwa. Umeongeza ugumu mpya wa kukabiliana nazo. Mkononi mwa mwandishi huyu ni bunduki isiyosajiliwa. Muonekano na ufyatuaji risasi wake ni kama silaha zilizosajiliwa. Tatizo, bunduki hizi sasa zimejaa mitaani na kwenye maeneo ya uhalifu ni bunduki hizi ndizo zinazopatikana. Idadi ya bunduki za kificho zilizopatikana imeongezeka kwa zaidi ya asilimia 1000 tangu mwaka 2017. Lakini kwa sababu hazina namba za usajili, hakuna namna ya kujua ni ngapi ziko kwenye mzunguko.
Ni vigumu kuzifuatilia kwa sababu bunduki zenyewe zinatambulika kwa muundo wake.
Mtandaoni, yeyote anaweza kununua vifaa vya bunduki hizi bila kufuatilia historia yake. Maelekezo yanaelezea namna ya kuunganisha vipande na kuwa bunduki kamili inayofanya kazi chini ya saa moja tu. Ni kijana wa miaka 17 aliyekuwa na bunduki hii.
Ndiyo.
Manuel Yambo alikuwa hajawahi kusikia bunduki za kificho mpaka binti yake alipouawa nayo, kwa mujibu wa waendesha mashtaka.
Angeli alikuwa umbali mfupi tu kutoka shuleni kwake mjini New York wakati yeye na wavulana wawili walipojikuta katikati mwa tukio la kurushiana risasi.
Angeli wasn't the target.
Angeli hakuwa mlengwa, ilikuwa mtu mwingine na haikumpiga yoyote kati yao. Unafikiria vitu kama hivyo huwezi tu kununua mtandaoni kama mwanasesere.
Order it online like if it was a toy.
Tatizo liko wapi hapa?
Nitasema watengenezaji.
Nisingependa hiyo iwatokee watoto wangu.
Lauren Kelly ni mtengenezaji wa bunduki hizi za kificho anaihurumia familia ya Angeli, lakini licha ya takwimu kuonyesha kuwa bunduki zinaongoza kuwa chanzo cha mauaji ya watoto Marekani, bado anapinga udhibiti wa serikali.
People need to separate in their minds.
Watu wanatakiwa kutenganisha kwenye akili zao uhalifu na bunduki, watofautishe. Kuna hali kadhaa zinahusiana mara nyingi kwa sababu zimetumika, lakini uhalifu ni swala linalojitegemea.
Ni jambo ambalo familia hii haioni tofauti. Angeli alikufa miezi michache tu baada ya kusherehekea kufikisha miaka 16. Sasa wanatumai tu kugeuza madhila yao kuwa jambo jema kwa kuanzisha wakfu kwa jina lake kuzuia mtoto mwingine asiuawe. Zawadi Machibya, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena hapa London, uko nami Salim Kikeke. Simu za kisasa za mkononi hizi ni maisha yetu ya kila siku, lakini je, umewahi kujiuliza ni lini simu ya kwanza kabisa hii ya rununu ilipigwa? Naam, hilo lilifanyika miaka 50 iliyopita. Mhariri wetu wa teknolojia Zoe Kleinman amezungumza na mtu aliyepiga simu hiyo ya kwanza ya kihistoria. Scholar Kisanga anatusimulia.
Tunapenda simu za kiganjani. Sasa Umoja wa Mataifa unakadiria robo tatu ya watu duniani wanamiliki simu za kiganjani, na sasa kwa mujibu wa sekta ya biashara kuna simu nyingi zaidi kuliko idadi ya watu nchini Uingereza. Mwanaume huyu ndiye aliyesababisha haya kutokea. Marty Cooper alikuwa mhandisi wa Motorola. Tarehe 3 Aprili mwaka 1973 katika mitaa ya New York alitengeneza simu ya kwanza ya kutumiwa na umma katika ushindani na kampuni shindani.
Nilikuwa katika mtaa wa 6th Avenue nikionyesha simu hii. Nilitoa kitabu changu cha simu ambacho kinakupa tafakuri namna nyakati zamani zilivyokuwa, na nikamuita mwenzangu kwenye mfumo wa kengele, Joel Engel. Nilimpigia kwa namba yake na cha kushangaza alijibu, na nikasema, Joel, ninakupigia simu kutoka kwa simu ya kiganjani, lakini simu halisi ya kiganjani. Upande mwingine ukawa kimya. Nadhani alikuwa akiuma meno kwa mshangao.
Kampuni ya Bell iliangazia zaidi katika kutengeneza simu za kwenye magari, kitu ambacho Matt hakukipenda.
Tulikuwa tumekwama katika nyumba na ofisi zetu na waya huu wa shaba kwa zaidi ya miaka 100, na sasa wangetushika kwenye magari yetu. Lakini Motorola hatukuamini kwenda na mkakati huo.
Njia ambayo simu ya kwanza ilipigwa haijabadilika. Simu hubadilisha sauti yako kwa mawimbi ya umeme ambayo hurekebisha mawimbi ya redio. Wimbi la redio huenda kwenye mlingoti. Mlingoti hutuma sauti yako kwa mtu unayempigia, na kwa kubadilisha mchakato huo, mtu huyo anaweza kukusikia ukizungumza. Na simu za mkononi sasa hazitambuliki kutoka kwa muundo wa kwanza. Ben Wood anajua yote kuhusu historia ya simu za kiganjani. Ana maktaba yake mwenyewe.
So here we have really a true icon.
Kwa hivyo hapa tunayo moja, Motorola Dynatac 8000X, simu ya kwanza ya mkononi. Ilibuniwa mnamo mwaka 1973 wakati simu ya kwanza ilipopigwa, kwa mfano wa hii iliyozinduliwa mwaka 1984, na kifaa hicho kiligharimu takriban dola 4,000 wakati huo, ambayo ingekuwa kama dola 11,600 hivi siku ya leo. Chaji ya betri kwenye simu ilikuwa kama dakika 30, ingechukua kama saa 10 kuchaji.
To charge, had a standby of around a similar time as well.
Mwanzilishi wa simu ya mkononi si shabiki wa miundo ya sasa.
Nadhani simu za leo ni ndogo na sio simu nzuri sana katika mambo mengi. Wanafikiria tu ukichukua kipande cha plastiki na glasi na kikawa tambarare, unaweza kutengeneza simu, na unashikilia mkono wako katika hali ya kutulia.
Anafikiria nini juu ya mustakabali wa simu?
Bado tuko mwanzoni mwa mapinduzi ya simu za mkononi. Tunaenda kuondoa umaskini Kwa sababu tunakuwa na tija zaidi kwa sababu ya simu hizi, na nadhani tutaondoa magonjwa. Mfumo wetu wa elimu unaenda kufanyiwa mapinduzi. Nadhani vitu hivi vyote ni uwezo wa simu za mkononi, sio peke yake, lakini itakuwa sehemu muhimu na nzuri kwa siku zijazo.
But it will be an essential part of this great future.
Scholar Kisanga, BBC.
Sasa hivi hatuwezi kuishi bila hizi, au sio? Naam, tuangalie habari za michezo. Ligi kuu ya England inaendelea kesho Jumamosi, ambapo Man City wakipata ushindi watakuwa na tofauti ya point 3 tu na Arsenal wanaongoza ligi. City wanakutana na Leicester City. Kevin De Bruyne unamwona hapo anatarajiwa kucheza licha ya kutolewa kwenye mchezo dhidi ya Bayern Munich katikati ya wiki. Leicester wamepata pointi 1 tu katika mechi 8 ambazo walicheza. Mechi ya City ni ya mwisho kati ya mechi 7 zitakazochezwa kesho. Mchezo wa awali utakuwa kati ya Villa unakutana na Newcastle. Chelsea watapambana na Brighton katika mechi 5 zitakazochezwa kuanzia saa 11 jioni saa za Afrika ya Mashariki. Jumapili kutakuwa na kindumbwe ndumbwe, mechi mbili. Washika bunduki wa London wanaongoza ligi watakutana na West Ham United wanaochechemea. Arsenal wanahitaji ushindi ili kujiweka katika nafasi nzuri zaidi kuchukua ubingwa, na Man United kama unavyoona watakuwa ugenini kucheza na Nottingham Forest iliyopo kwenye hatari ya kushuka daraja, iko na nafasi ya 17. Wakati huo huo, meneja wa Man United Erik ten Hag ameahidi kuwa timu yake itajifunza kutokana na makosa baada ya kuboronga kwenye mchezo wake dhidi ya Sevilla kwenye mchezo wa ligi ya Europa. Sevilla walilazimisha sare ya mabao 2-2 licha ya United kuongoza kwa mabao 2 na kuonekana kudhibiti mchezo Old Trafford. Kwingineko, Juventus waliochapa Sporting Lisbon kwa bao 1-0. Wakati homa ya ubingwa hapa England ikizidi kupamba moto Afrika Mashariki, weekend hii kutawaka moto pale watani wa jadi nchini Tanzania watakapokutana jijini Dar es Salaam kwenye mchezo wa ligi kuu. Mabingwa watetezi Dar Young Africans watakutana na mahasimu wao Simba Sports Club kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Yanga wanaongoza ligi wakiwa na pointi 68 huku Simba wakiwa nafasi ya pili pointi 60. Pande zote mbili zimekuwa zikitambiana kuondoka na ushindi kwenye mchezo huo wenye ushindani na ushabiki mkubwa.
Si ndio wenyeji yani. Si ndio ni uwanja yani. Kwa hiyo mgeni ukija uweze kuambia ukachezea remote, ukija unaona unasubiria sisi tuseti mitambo. Yani yeye ni mgeni. Kwa hiyo hawezi kuja tu na kwanza mara kashika remote, mara kapasua msosi mwenyewe.
Mechi hii itakuwa ni kubwa sana, ni dabi ambayo naona itakuwa ni historia kwa sababu kutoka tunaanza kukutana kwenye ligi huwa wanatubabaisha sana, tunatoka nao draw sana. Sasa safari hii tunawapiga iwe isiwe.
Mimi nakwambia itakuwa ni Yanga anashinda au Simba au draw. Utakuja kuniambia. Na tumalizie na tennis. Mchezaji namba 1 duniani Novak Djokovic amesema anataka kusahau haraka matokeo ya kushangaza ya mchezo wa raundi ya tatu ya michuano ya Monte Carlo Masters baada ya kuchapwa na Mwitaliano Lorenzo Musetti. Djokovic alipoteza kwa seti 3. Musetti amesema ushindi huo ni kama ndoto kwake na sasa atakutana na Jannik Sinner kwenye mchezo wa robo finali. Naam, na hatimaye wezi nchini Marekani wameiba dola 100,000, sikiliza, zikiwa kwenye sarafu ya dola moja moja za shilingi hizi. Wezi hao wamevunja mlango wa lori lilokuwa limebeba takriban dola 750,000 za sarafu hizi unazoziona, yani hizi chenji chenji. Polisi wanaendelea na uchunguzi. Maafisa wanasema uporaji wa fedha sio jambo geni, lakini aina hii sio ya kawaida. Naam, ukiona mtu analipa deni lake kwa chenji chenji, wapigie simu FBI haraka sana. Mimi ni Salim Kikeke, tukutane Jumatatu panapo majaliwa. Usiku mwema, weekend njema. I love you.